Yes, kipindi Shamsham kinaletwa na Sakata TV. Hapa mnavyozungumza mko na Thanks Omlijor Al Habib.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Yes, kipindi Shamsham kinaletwa na Sakata TV. Hapa mnavyozungumza mko na Thanks Omlijor Al Habib. Huyu mnayemuona hapa siwezi kumtaja jina lake mwenyewe, siweza kujitaja.
Ndio, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mariam Bugarashi.
Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV, leo hichi kipindi chetu kinaitwa Shamsham. Kama hii tariki ya leo ni siku ambayo imeandaliwa kipenzi sana kwa kuandaa nini mazingira ya kesho. Na kesho ni siku gani? Leo hii Mars. Kama mnavyomuona hapa, huyu ni Mama Alwatani, mtoto wa Buyenzi, ana sifa ya kizungu. Jamani, je, wewe unayo? Naam, wapenzi watazamaji, kama mnavyomuona nisilete mambo mengi sana hapa. Niko na mama yetu Mariam Bugarashi. Hello, mambo vipi?
Salama.
Unajisikiaje kwa siku ya leo kutana na Sakata TV?
Anajisikia faraji tu.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama mnavyomuona huyu ndio Mariam Bugarashi, mwanachama mkubwa sana wa Interstars. Wengi mnamfahamu, sio kupitia tu, anafahamika sana, ni kipenzi cha Interstars pia na timu ya taifa ya Burundi. Lakini mazungumzo tuko nini kwenye soka, tuko katika nini tasnia yetu ya wamama leo, Super Women. Naam, Damere, siku ya leo tariki 7 mwezi wa pili, na imani una kitu ambacho umeandaa siku ya tarehe 8 leo Mars. Sijui mwenzangu una kipi gani cha kufikishia watazamaji wetu?
Asante sana. Leo tarehe 7 tumeandaa tarehe 8 sikukuu kubwa ya mama dunia nzima. Tumeamua kukusanya wamama dunia nzima hapa kwetu Burundi. Hatuchagui Mkristo wala Muislamu, wamama wote tunawahitaji katika ukumbi wa Lebonere, tuwe pamoja, tuchangie soda ili wamama wasende ovyo ovyo, wanapata shida after wakifurahi wanapata shida ya usafiri.
Kundi ni lile lile, unatoa unaandikwa, unatoa unaandikwa. Karibuni. Hey! Kuingia kuna polisi 28 kwenye mlango. Hata fasi ya kurukia hamna.
Na nasikia hapo unaombea le 8 Mars tukutanie kwenye ukumbi wa Le Bonheur. Sijui Le Bonheur ni wapi na umeandaa kitu gani, kuna nini? Maana watu wote wanaweza wakaja ghafla wakajikuta ni mvua ya binadamu wanateremka wa mama, maana hapa haswa mjini kwetu wakisikiaga tu ofa basi hiyo fasi kinanuka hapo. Sijui muandalia kitu gani haswa cha kusababisha mpaka uhamasishe siku ya leo.
Ndiyo, wamama nimewaandalia, tumefanya kuna kinywaji kuingia tu ni pesa 10,000 na kuna kinywaji soda, kuna brochette, kuna chipsi. Kwa kuwa wamama wakiingia wao uhuru kwa kula na kunywa.
Labda unaweza kuwafungukia kidogo, labda kuna nini, sababu wanasikia tu kulipa 10,000 soda, brochette nini, kuna kipi haswa cha kusababisha mpaka hiyo siku ya kesho? Maana kuna mtu huwa anataka sasa ni kwenda kula tu, hata mimi hela sina kula tu. Kuna nini haswa wanataka wajue watazamaji wetu kama mnavyowaona wakishuhudia hapo?
Kutakuwa michezo aina kama tofauti, michezo mingi tu. Michezo unajua kwenye wamama kuna burudani fulani fulani unapangia wamama. Kutakuwa michezo tu ya kufurahisha wamama, na michezo itakuwa imefanywa na watoto wanawake ili wamama wote wafurahi. Ni michezo ya kike na wamama wote waje washangilie michezo ya kike, jinsi watoto wa kike watakuwa wamewafurahisha kiasi kutosha wa mama zao. Ni watoto wadogo wadogo tumeteua, watafurahisha wazazi wao ili wakuwe tu fasi moja tu. Wasende wanahangaika za kule bichi za wapi, tu fasi moja tu.
Labda ungefunguka kidogo, sababu unajua michezo ya kike watu wanajiuliza michezo gani ya kike, sababu michezo kwa aina nyingi. Je, watacheza tenisi huko?
Aina za michezo ni nyingi, wataona ndani kwa ndani.
Ni wa binti na wa mama, lakini wataonea ndani kwa ndani. Kwa sababu michezo ingine ya kike hatutaki mpaka wanaume wajue michezo yetu. Ndio kwa maana tumesema ni vitu vya kike, hatutaki wanaume watusogelee.
Eva, mimi ni Sakata TV. Mnasikia jinsi wanavyoambia wanaume. Mimi nitawafichulia siku hii ya leo na atasema tu. Sababu kuna watu wanakaa wanategemea ni michezo gani ya kike, eh? Kuna wengi wanajiuliza, kuna huyu, kuna huyu, wanavuvutana hapo, wanakogotana, wanakogotana. Tutataka tujue ni michezo ya aina gani. Ili Sakata TV tunasakatua kila aina ya jambo. Mama waweke wazi, sababu unajua kuna mtu kule anaweza akasema, ah, ile michezo kule ya kike siku ile ya kihuni bana, mimi ni hajati bana, eh? Mimi niende kule kufanya nini? Eh? Sababu unaweza ukasikia kule kuna nani group nyingi nyingi hapa hivi zishajitokeza, mara utasikia hawa hawa nini, eh? Isitoshe kama na kumbukumbu fulani uliwahi kuhamasisha katika sherehe ya mwanao, tulikuwa katika huo ukumbi, ukawa ulizungumzia kwamba nini.
Sikia, tarehe 8 imefika, inaitwa Lewimas. Tunakusana wamama, hatutaki waende ovyo ovyo. Wamama karibuni, ukitaka kumwona Jesus na kikosi chake watakuwa wamevalia sio kwa kawaida. Tarehe 8 mwezi wa 3 hapata toshi.
Fika getini Bwana Jasmini.
Karibuni. Asante.
Mimi siwezi kuyaongea, sitaki uamuzi wa fadhila, nataka mwenyewe uweze kuwathibitishia ni kitu gani kitakuwepo.
Ndio kama hivyo nimesema sherehe za wamama. Kuna dada anakuja kutufanyia kitu cha kuhamasisha wamama. Kuhamasisha wamama anaitwa Jennifer. Ni dada mdogo sana lakini atawahamasisha katika nyimbo zao za kina mama. Yani kama vile mama alivyokulea na alivyokukua, na wewe kama mtoto wake unaweza kumsaidia nini akiwa mama amekulea na akakukuza. Ndio kitu tumemteua Jennifer. Yangine kama wakina mama, unajua wakina mama ni watu wanapenda sherehe, lakini sherehe zao hawataki kuzifanyia mbali na mji wao. Tukasema sawa, tuwasogezee kidogo radio ili wasaidie wakina mama. Jennifer akimaliza kufanya mazuri ya kufanya hiyo nyimbo, ameongea wa mama kwa asante kwa kisi amezaliwa na amekuwa mashallah, ni mtoto yatima hana mama, lakini anasema nitaimba kwa mama waliobaki duniani kwa sababu nao ni wa mama zangu. Alafu kingine nataka kuambia wapenzi wangu, haya mambo tumepanga, sikupanga kwa ufahari wa mimi. Nimepanga kuna baadhi ya watu tunataka tusaidie kama mayatima.
Na Mdameri, nimesikia unazungumzia swala la yatima, sababu nikakataa sio mwezi wa fadhila, nikaliacha likaweza kuondoka hivi hivi ghafla, sababu hata watazamaji pia watajiuliza mbona nitaja mayatima, na ulipangilia kitu gani hasa kutokana na swala la mayatima?
Asante sana, mimi nimepangilia kwa kuwa niliona huenda uwezo wangu wa kutosha kusaidia wa mayatima. Ni kama mayatima kwa jumla wako 11. Na ghafla tu kama vile mama wao alitoka leo ana miezi miwili kaburini. Mama alitoka ghafla tu, alikwenda kumshukuru Allah, akawa Mungu amechukua nafsi, lakini watoto mashallah tuliwapata na wako hapa karibu yangu mayatima 11, na nikaona uwezo wangu mimi kweli nimewasaidia, lakini lazima nishirikishe na wamama wenzangu na wababa pia popote walipo, wakinisikia huu ujumbe wangu, naomba wao wepesi kwa kunisikia na kwa kunisaidia. Nitatoa namba za simu na wao mayatima pia na wenyewe lazima nitawaonesha wawaone. Nikaona afadhali kwanza nikimbilie hapo kwanza hiyo tarehe 8 sikukuu ya wamama. Wamama na wenyewe wapate sawabu zao kupitia misaada yao watakaotoa. Ndio tukasema tumchukue huyo dada mkubwa kama vile yatima. Anaimba nyimbo, akategua nyimbo ya kuimba wa mama, kama mama wote anaweza kalea yatima.
Kabla sijaukata kauli, sababu nasikia unaenda vizuri mpaka mimi naingiliwa na huzuni. Eske kuswala la moto yatima, una sponsor ambayo labda anakudhamini katika hilo jambo?
Ndiyo mimi kama mimi naweza nikasema msaada mkubwa naweza kuwa kuna mtu amenisaidia kutoka huko Amerika. Alikuwa ametusaidia kama dola 200, akawa amesema na wengine wakisikia wanaweza wakasikia na moyo wa
Maanangu mimi kuzungumzia sponsor maanake ule wa kila siku, yani huyu anajua huyu ni mdhamini wa Dameri kutokana na swala la watoto mayatima.
bado hatujafikia kipengele hicho kwa sababu watoto ndio bado wanakuja hivyo wana miezi miwili, na ndio maana nimetaka kutangazia hapa ku Sakata TV Watu wenye wako Ulaya wote, Belgium, wapi wapi, Holandi, Amerika, watusikie kama hapa kwangu sasa hivi nina mayatima 11 ninao msaada wa kwanza nimepata kutoka Amerika, na wengine wanaweza wakajichangia katika msaada wa mayatima. Kutoka na kesho tarehe 8 nimetangazia wamama wote dunia nzima, wamama wote dunia nzima wananisikia, na wamama Burundi nzima. Nilikuwa naomba kwa siku ya kesho kila mwanamama mwenye huruma wa kujua kama naye ni mtu wa kupita, anaweza akawa uhai wala akawa mauti, kwa siku ya kesho aje achangie na sisi hiyo nafasi, tukusanyie mayatima wetu chochote, na wenyewe waendeleshe masomo yao na waendeleshe maisha yao kama gisi wangevikuwa na mama yao uhai.
Naam, wapenzi watazamaji wa Sakata TV, kama jinsi mliweza kumsikia Mariamu Bugarashi akiweza kuashiria swala la kesho leo Marse. Leo ni tariki 7 za mwezi wa pili, kesho ndio siku ya leo Marse, siku ya Superwoman, siku ya wamama kuwa huru, kujiachia, kuvunja kila jambo lolote wanalojisikia wavunje. Mimi nitashirikiana nao kulipa bana, sintowatupa. Naam, ni kwamba Dameri upongezwe kwanza,
Asante sana.
unastahili kusifiwa, sababu Mwenyezi Mungu alisema tuanze kwake alafu tumshukuru hata binadamu kwa jambo lolote kwa sababu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mama yetu Mariamu Bugarashi, kama jinsi unavyoiona hii Sakata TV, maoni gani unaweza ukatoa na shukrani gani unaweza ukatoa katika kipindi chetu cha Sakata TV la Chemsha?
Ndiyo, natoa shukurani sana. Kwanza natoa shukurani kwa aliyeanza mpango wa hii Sakata TV, Abu akiwa Belgiki. Mwenyezi Mungu amjalie, amrahisishie, ampe umri na azidishe roho ya mapenzi. Cha pili, natoa shukurani zangu kwa wana Sakata wako hapa Burundi, kwa kweli wanajitolea, kazi zao sio mbaya, video zao zina mafuta, maneno yao na kuoji mazuri hayana karaha. Naomba wamama wote wa baba, mnataka Sakata TV iko wazi kwa kila mwanadamu, inasema haina ubaguzi, haichagui huyu wala ule, mkubwa wala mdogo, mwembamba wala mnene, tajiri wala maskini, sawa sawa na maisha yako Mungu atakuwa amekupa, watakwenda nayo hivyo hivyo. Tukisema wote wa ndugu zangu, karibuni, biashara ndio hii, nyumbani ndio nyumbani, unachokitaka nyumbani lazima kiwe. Kupitia kusaidia mayatima wetu, na mambo yatakuwa pale hata na mambo yatakuwa pale hata kuwa mambo mabaya, yatakuwa ni mambo mazuri. Ni yatima mkubwa ameteua nyimbo ya kuimba kusema wamama mtusaidie kwa kuwa tumemkosa mama, lazima nyinyi mmebaki wa mama zetu. Wamama wote watakaponisikia popote walipo, milimani, Bujumbura, wote teremkeni tusaidizane katika mchango wa kulea mayatima na wenyewe wakuwe kama wengine mayatima, kwa sababu msaada mkubwa ni kwa mayatima. Usifikirie kama kutakuwa kitu cha kukuuzi kama we mama, hapana. Itakuwa ni kitu kizuri sana, wanawake wametegua. Itakuwa ni mama, mtoto ataimba kwa kulilia msaada wa mama wengine wawasaidie. Alafu na wewe kama mama ukichangia pesa yako tu 10,000 utapata na soda, itakuwa ni mchango mkubwa kupitia wale mayatima wapate gisi na wenyewe wataendelesha masomo yao kama gisi mzazi wao angekuwa angewasomesha. Sina mengi ya kusema, naweza namba zangu za simu niliwaambia, namba zangu ni 79 910 314. Yote atakuwa na swala kunioji ya nioji. Hatukuingiza vitu vya kukuuzi watu wala vya kumuuzi nani, vyote viko ni vya wanawake. Tumechukua mama tu, kamera mama, kila kitu mama, mpiga picha mama. Kwa hiyo watu wote karibuni, tuje tusaidie msaada mkubwa ili tuone kama tutaokoa jahazi ya watoto. Karibuni sana watu wa nje mmenisikia, watu wa Burundi mmenisikia, Warundi wa Tanzania, wa Kongo, tuko pamoja. Nasema asante, sina la zaidi, nikitoa tu shukrani na amani za Mwenyezi Mungu ziwafikie popote mlipo. Yeyote atakayenisikia au mwenye huruma kwamba ni mzazi naye anaweza katoka kacha watoto bila kuwa na mzazi, na wote atakaona kama nimemuuzi nikiomba samani, ila naomba tuwe pamoja na wamama wenzangu. Wa baba siwezi kuwasahau, najua nyinyi mnaweza. Kokote mlipo mkinisikia, mnitafute kwa simu, mseme kweli ile jambo ni ukweli ni uongo, au mwatakuwa na mashaka, anaweza katuma atakuja kuona mayatima wapo, sio wa kubabaisha. Na picha zao tutawatumia karibu tu, muone mtandao wote kwamba mayatima wako ni watoto 11 wanahitajika kusaidiwa kwa ajili ya Allah.
Ya, kama jinsi mlivyomsikia aliweza kutoa mwelezo wake vizuri sana, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV. Nimekenaika kabisa ambalo nilikuwa nahitaji kusikia, nimelisikia.
Isitoshe sio kwamba eti haitokuwepo kabisa, matukio mtayapata. Wale ambao mnataka kujua je, Jennifer ataimba nini? Isitoshi, msijali, Sakata itasakatua na itafika katika sehemu ya matukio. Si wanasema wanaume wengi, na sisi tutavaa buibui tuweze kufika, ili tuvae ninja tuweze kuwasili na kamera zetu. Naam, wapenzi watazamaji, ni kipindi cha Chemsha Chemsha hapa kwetu Sakata TV iko katika East Africa, ya barabarani kule ya Ulaya, Belgiki, Beljiji wanaofahamu, ikiongozwa na kiongozi wetu kaka Abdul Bakar. Hapa mnazungumza naye ni Thanks Omijera Al Habibi. Msikosi kusubscribe, kushare, kulike pia na comment. Je, wapi tunataka kukosoa na kingine chenye mnahitaji kusikia na swala la kesho, dondosha comment yako hapo ili muweze kupata maelezo.
Shamsham za mtaa.